Habari za jioni mtazamaji wangu mahali popote ulipo, ni ombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamisha yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, siku hii ya leo na former Deputy President Honorable Rigathi Gachagua alikuwa upande wa Naivasha, na japo amerushiwa tear gas na watu ambao hatujui nia yao ni gani, kwa sababu ukiangalia maafisa wa polisi walianza tu kurusha tear gas bila sababu yoyote, kwa sababu Rigathi Gachagua alikuwa anapita tu huko kwa town akijaribu kuzungumza na wafuasi wake. Kama vile unafahamu kwamba Rigathi Gachagua upande wa Mlima Kenya sasa hivi amekuwa na following kubwa sana, lakini wakaanza kumrushia tear gas. Lakini kuna maneno ambayo Rigathi Gachagua ameweza kuyazungumza, mtazamaji wangu, ndio nataka tuweze kuiangalia kwanza kabisa kabla tujaendelea. Kwanza sikiza vile Rigathi Gachagua amezungumza kabla hajaweza kurushiwa tear gas kwa msafara wake. Hii inaonyesha tu vile William Samoei Ruto anaendelea kuingiza uoga, ukizingatia kwamba next week William Ruto atakuwa upande wa Mlima Kenya. Sasa hivi anaendelea vile anaendelea kumfanyia Rigathi Gachagua, watu ambao wanamuadvise wanamkosea, kwa sababu vile anaendelea kumsumbua Rigathi Gachagua ndio Rigathi Gachagua atazidi kuwa popular zaidi. Kwanza msikize Gachagua alafu tuendelee kuzungumza zaidi.
Kwa hospitali inaletwa hapa kuhonga watu. Lakini kwa sababu hiyo pesa hata msukula itapelekwa kwa watu wengine, mchukue hiyo pesa mkule. Bora msichanganye na ile yenu na msipeleke nyumbani. Ikuliwe kwa soko iishie hapo. Hata kama bibi unampenda namna gani, umwambie akuje sokoni. Hiyo pesa isifike nyumba. Nitakuwa ndio tu. Itigakinye ke. Tondu ciahota kunina muciĩ nĩguo. Tondu ciĩna mũgiro. Tondu mbeca icio nĩ iria ciagĩrĩirwo nĩ kũgũra ndawa mathibitarĩ. Mbeca icio nĩ iria cioragire ciana citũ cia Gen Z. Hapa Naivasha tunapoongea leo, watoto 27 wale waliuawa na polisi wako hapa mochari, wamekaa hapa for the last 8 months, na wote waliletwa na polisi, ndio court order imepeanwa sasa watolewe waende wazikwe kwa kaburi ya umma. Hao ni watoto wetu wa Gen Z ambayo waliuawa kiholela. Sasa wale wameua hiyo watoto wakikuletea pesa uchanganye na ile yako, si utapata shida? Lakini pesa msiwache, mkule. Mtakula tau tau, mwe tayari? Tuko tayari. Na mimi niseme nikimalizia, kwa sababu sitaki niseme mambo mingi. Sisi hatuna shida na mtu yeyote. Na tungetaka kuambia mkuu ya majeshi General Kahariri, wewe ni mtoto wetu wa nyumbani. Please, the military is a respected organization in this country because it has conducted itself professionally since independence and is the only institution that the people of Kenya trust. Please, usilete siasa kwa mambo ya majeshi. Majeshi kazi yao ni kulinda Kenya from external enemies. And that is the work of the military. So wewe usiingizwe kwa mambo ya siasa ya William Ruto. Hata ukijaribu kusaidia William Ruto, pahali mambo yake imefika saa hii, General, huwezi msaidia. Hawa wananchi wamewachana na yeye. Mmewachana naye ama bado? There is no way you can help him. So tunauliza General, please let the military remain a professional outfit because it is the only institution that the people of Kenya trust. So don't bring politics into the military. And for your information, hiyo Ruto must go, si kusema ati atolewe ofisi kinyume ya sheria. No. Watu is a clarion call in preparation for the general election. Ruto atatolewa kikatiba na uchaguzi wa 2027 in a democratic and constitutional process. So General, I'd like to correct you. That call of Ruto must go is just a preparation, ni rehearsal. Watu wanafanya kujikubu. So don't tell us that it's unconstitutional. No. Nobody is saying William Ruto atolewe kwa kiti outside the law. Itafanyika tariki 10 mwezi wa 8 2027 in a democratic and constitutional election. So General, tafadhali enda kwa barracks, linda Kenya. Wacha mambo mingi. Wachana na siasa. Hii siasa ni ngumu General, itakuchoma. Wachana naye. Wacha rais ajiulize kwa nini Wakenya wamemwacha. Ajiite kama mkutano kidogo ajiulize, mbona hii watu ya Naivasha walinipenda, wameniwacha? Si mlipenda yeye? Mlimpigia kura mkumpigia? Mmewachana na yeye hamjawachana?
Mmetoka UDA hamjatoka? Sasa ajiite mkutano ajiulize, where did I go wrong? Na
Mtazamaji, huyo ni naibu wa rais Rigathi Gachagua. Sorry, huyo ni former deputy president Honorable Rigathi Gachagua. Of course ni people's deputy president Rigathi Gachagua, kwa sababu yeye ndio Wakenya walimchagua kama deputy president. Sasa alikuwa anazungumza upande wa Naivasha, mtazamaji wangu, siku hii ya leo, japo amerushiwa tear gas, lakini mtazamaji wangu, hiyo ni kawaida na hiyo ndio anapenda zaidi, kwa sababu the more William Ruto anazidi kumsumbua, anamtumia watu wanamrushia tear gas, the more anazidi kuwa popular zaidi. Kizikiza amemwambia general wa majeshi kwamba waache kujihusisha na mambo ya siasa, kwa sababu jeshi imejulikana na imetambulika kwa muda mrefu kwamba wao hawajakuwa wakijihusisha na mambo ya politics, lakini sasa hivi juzi tuliona wakijihusisha kidogo kwa mambo ya politics, wakisema kwamba Wakenya kusema Ruto must go ni kinyume na katiba, jambo ambalo hawangeweza kuweza kuingililia. Kulingana na Rigathi Gachagua, anamwambia kwamba asiharibu heshima ya jeshi ambayo imekuwa kwa muda mrefu, asija akaiharibu sasa hivi wakati amechaguliwa kama mkuu wa majeshi, kwa sababu General Ogolla hatujawahi kusikia hata siku moja akizungumzia kuhusu mambo ya politics, na wale majenerali wengine wote ambao tumekuwa nao hawajakuwa wakijihusisha na mambo ya politics wala hawajakuwa wakizungumzia mambo yote kuhusu mambo ya politics. Kwa hivyo huyu wa sasa ndio kidogo ameonekana kuzungumzia mambo ya siasa, na Rigathi Gachagua anamwambia kwamba asikuje kuharibu heshima ya jeshi ambayo imekuwa kwa muda mrefu. Sijui kama unatofautiana na Rigathi Gachagua ama unakubaliana naye, unaweza ukaniambia hapo chini. Mtazamaji wangu, jambo ambalo limefanya Rigathi Gachagua harushiwe tear gas sasa hivi, William Samoei Ruto, mtu pekee ambaye anamuogopa na ambaye amefanya asitembee Mlima Kenya hiyo siku zote ni Rigathi Gachagua. Sasa wanajaribu kutafuta njia ambayo wanaweza wakatumia kumuondoa Rigathi Gachagua kabisa upande wa Mlima Kenya, lakini imeshindikana. Na nikuambie ukweli wa mambo, mtazamaji wangu, vile wanaendelea kumfanyia Rigathi Gachagua, badala ya kumumaliza wanazidi kumjenga zaidi, kwa sababu kuna mtu ambaye hakuwa anamtaka Rigathi Gachagua, lakini kulingana na vile serikali imekuwa ikimfanyia, amempenda. Kulingana na vile tuliona Limuru karibu wauawe, sehemu tofauti tofauti amekuwa akirushiwa tear gas, sehemu zingine anafurugwa, mkutano wake unaharibiwa. Kulingana na vile tumeona watu wengi sana wameanza kumpenda Rigathi Gachagua pindi tu baada ya William Ruto na serikali ya Kenya Kwanza kuonekana kama wanamtesa Rigathi Gachagua. Na hivyo hivyo ndio William Ruto alipendwa na watu baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2017, wakati Raila Odinga na Uhuru Kenyatta waliungana, watu wakaanza kumpenda, kumhurumia William Ruto, na hivyo ndio watu wakampenda. Ndio maana mwaka wa 2022 William Ruto alikuwa na following kubwa sana. So the more anaendelea kumsumbua Rigathi Gachagua, the more atazidi kujiharibia, na the more, mtazamaji wangu, atazidi kupata shida, ama the more anamfanya Rigathi Gachagua awe maarufu ama awe popular. Sijui na maoni gani, ningependa nisikie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section. Usiende mbali, tarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.